Tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 294, wasichana 152 na wavulana 142. Mpaka leo tunapohitimu tupo wanafunzi 148, wasichana 77 na wavulana 71. Wengine wameshindwa kuhitimu nasi siku hii ya leo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuhama shule, ujauzito, utoro, kuacha shule na magonjwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ulinzi wake kwetu hadi leo tunapohitimu kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, tumepata changamoto mbalimbali wakati wa maisha yetu ya kielimu hapa shule kama ifuatavyo. Moja, upungufu wa walimu hasa katika masomo ya sayansi na hisabati, jambo linaloathiri umahiri wa kufundisha kwa walimu hao. Mbili, hatuna maji ya uhakika hususani kwenye vyoo vya wanafunzi na walimu.
Vyoo, lakini vyoo maji yanapatikana, lakini mkuu wa shule anasema ni bora tukaweka miundombinu ya maji yafike moja kwa moja kwenye vyoo vyetu vile tulivyovijenga. Mfumo wa maji zinatakiwa sim tanki mbili zenye thamani ya shilingi milioni 3. Mipira inaitwa poly pipe yenye thamani ya shilingi 750,000. Ofisi za walimu, ofisi ya mwalimu shilingi milioni 2,500,000. Jumla yake ni shilingi milioni 6,250,000. Lakini mwisho nimenunua keki kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo itakuwa milioni 6,750,000. Ndugu zangu wananchi, wazazi wenzangu, kama alivyosema mkuu wa shule, mmekuwa mkiitwa mara nyingi kwenye vikao hivi, lakini hamjitokezi. Lakini nataka niseme Mafulala itajengwa na wana Mafulala wenyewe. Msipojitokeza nyie, mkaweza kukaa kwenye bodi ya shule, mkakubaliana kuleta maendeleo, bado vizazi vijavyo vitakosa elimu bora kutokana na misingi ambayo tumejiwekea sisi wenyewe kutokutoa. Sasa hizi hela ni nyingi, na sisi tunajua viongozi wako aina nyingi. Ningekuwa na uwezo ningesema nichukue hizi milioni 6,700,000 nikaenda kujenga nyumba, hakuna mtu ambaye angeweza kunipiga hapa. Lakini natoa kwa moyo, natoa mimi kukusaidia wewe, usichange. Lakini pale unapojaliwa kuwa nacho kidogo, na wewe toa, kwa sababu ni moja ya ibada. Sawa jamani? Naomba chukua nafasi hii kutangaza nimepokea maombi yako yote, nitayatekeleza baada ya kumaliza ziara zangu. Nitakabidhi shule shilingi milioni 6,250,000, lakini leo nitakabidhi shilingi 500,000 niliyokuja nayo. Sasa kulikuwa na vikundi mbalimbali hapa vimetuchezea hapa. Nilikuwa naomba kikundi kile cha scout, mimi nataka niwachangie shilingi 200,000 leo. Kikundi cha taarifa za habari, sio? Imetufurahisha sana. Lakini na mimi naomba niseme, na mimi nina radio, kituo cha radio kinaitwa Voice FM. Yule ambaye angependa kuhusisha kipaji chake, basi tutatoa nafasi, mhusika yuko hapa, basi wanawalika mmoja baada ya mwingine aweze kufanya mazoezi pale. Uweze kujua katika hao waliojitokeza mmoja akawa mwandishi wa habari. Kwa hiyo lakini na wao utawachangia shilingi 50,000. Alafu kuna kikundi kingine kinaitwa Modern. Kwa wale walikuja kutoa nani hapa ngonjera zile, na wenyewe tutawapa shilingi 50,000. Utamaduni wa Wafipa wametuchezea vizuri sana, na wao tutawapa shilingi 50,000.